Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mitihani ya darasa la saba iliyofanyika Septemba 9 na 10 mwaka huu, ambapo mikoa ya kanda ya Ziwa imefanya vizuri ikilinganishwa na mikoa mingine nchini. Taarifa ya Beatrice Eric inasoma hapa studio na Fredi Mwanjala.
Akitangaza matokeo hayo jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Charles Msonde amesema jumla ya watahiniwa 518,034 kati ya 763,602 wamefaulu sawa na asilimia 67.84, ambapo kati yao wasichana wamefaulu kwa asilimia 64.60 na wavulana asilimia 71.58, huku kiwango hicho kikiongezeka kwa asilimia 10.85 ukilinganisha na ufaulu wa mwaka jana uliokuwa asilimia 56.99. Dr. Musonde amezitaja shule zilizofanikiwa kuingia 10 bora kitaifa mwaka huu ni pamoja na shule ya Waja Springs ya Geita iliyoshika nafasi ya kwanza, ikifuatiwa na Enyamai ya Mara na Twiboki pia ya Mara katika nafasi ya tatu, huku zikifuatiwa na shule nyingine saba zote kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa. Shule ya msingi Mwashigini iliyoko mkoani Shinyanga imetajwa kushika nafasi ya mwisho.
Watahiniwa bora kitaifa ni wale ambao wamepata alama nyingi zaidi kuliko wenzao kwenye masomo matano waliotahiniwa, na watahiniwa hao 10 bora kitaifa ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni Jafari Ridhiwani Matange wa Hazina Dar es Salaam. Karim Saidi Sei ni wa pili wa Hazina Dar es Salaam. Teddy Isa Range wa Mugini Mwanza wa tatu.
Katika hatua nyingine, Dr. Msonde amezungumzia pia kukamilika kwa maandalizi ya mitihani ya kidato cha nne ambayo itafanyika kuanzia Novemba 2 hadi 27 mwaka huu, na kuwataka wasimamizi pamoja na watahiniwa kujiepusha na vitendo vya udanganyifu ili kuepuka kufutiwa mitihani husika.
Hii ikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa mitihani yote, vijitabu vya kujibia mitihani hiyo, nyaraka zote zinazohusiana na mitihani zote zimekwisha kusambaza katika mikoa yote na halmashauri zote Tanzania bara na Zanzibar.
Kwa kuwa mitihani hiyo inafanyika Tanzania bara na visiwani, Dr. Msonde amewatoa hofu watahiniwa wa Zanzibar ambako kuna hofu ya uvunjifu wa amani kutokana na masuala ya kisiasa kuwa mitihani hiyo itaendelea kama kawaida, kwani suala la ulinzi limeimarishwa. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.